We're back. Thank you so much for staying with us. We will be continuing with our conversation shortly. But before then, allow us to remind you of what you need to do as a farmer to make sure that you are growing in whichever agri sector that you are in. Please do make sure that you are part of a cooperative society. Umeungana na wakulima wengine, you form your society because in there, your society is going to be your voice as a farmer. When you are in your cooperative society, you do stand a higher chance of getting financial support from various financial institutions like the Cooperative Bank, who over the years have been very keen when it comes to supporting small-scale farmers, large-scale farmers, and also farmers in the cooperative societies. Also, something key that Cooperative Bank is also very actively doing is making sure that our farmers are not only growing in the space of agriculture, but they're also accessing clean, renewable energy. So they're making sure that you as a farmer in your cooperative society, they're able to help you access biogas, ile manure, ile kinyesi inatoka kwa mnyama wako, you don't waste it. We convert it into biogas. Also, they're helping farmers in cooperative society get access to solar energy. At the end of the day, we have to make sure that we are practicing sustainable energy, and sometimes accessing the clean, renewable energy is not a very cheap venture, and that's why Cooperative Bank is making sure that they are supporting you financially as a farmer to be able to not only grow in agriculture, in agribusiness, but also you access clean renewable energy like biogas and solar energy as well. So be sure to be part of a cooperative society and also work hand in hand with the Cooperative Bank, who are making sure that you are growing. Sasa tumerudi kwa wakulima wangu. Benson, are you in a cooperative society?
Yeah. Labda ya maziwa.
Patrick?
Milk the same.
You're only in milk. And that is one of the biggest challenges we are facing in agriculture. Unapata wakulima wa maziwa, wakulima wa kahawa, wako kwa society, lakini horticulture. And that's why these problems are coming up.
Unauliza ya hizi?
Horticulture.
Ah, kwetu hiyo ni story ya jaba. Hakujawahi kuwa na kitu kama hiyo.
Right, and it's important for you to be part.
Hakuna.
Hakuna, lakini unaweza anzisha.
Oh.
You can call other, usingoje mtu akutengenezee. Si ndio?
Yeah.
Because I'm very sure even how you're working is through farmers in societies.
That's what I was talking about. That is in place. I told you we have a whole year planning about this.
Great.
Right now we're doing registration. When we come to your place, kindly be registered.
Right.
We are forming this group.
That is now the government.
Right. Kwa hivyo huwezi saidika kama hauko kwa society.
Society.
So hivi tu venye muko 1 2, you just need 8 more members. Because from 10 members you have your society, si ndio?
You start.
Yeah, okay.
Na twende kwa Mr. Peter Ndung'u ambaye ni kama hununui carrot ya wakulima wangu vizuri. Mr. Patrick, is that true? 30 seconds, address him as we wind up the program.
Very, very. No, I wanted him to start so that I can hear from him.
Sawa. Mr. Peter, mnanunua carrot aje?
Carrot.
Through away price.
Aya, wacha niseme hivi.
Na uniambie hii yenye umeitisha ya weekend na hii.
Wacha nikwambie. Mimi natakanga huyo broker, huyo anakataa. Juu huyo broker nikimwambia ile size nataka ndio ataniwekea kwa ngunia. Juu sasa mimi nataka ile customer wangu Wanataka.
Anataka.
Hawezi wakaniwekea kama hizi maduong maduong zikajaa kwa ngunia mara moja.
Ndo. So ukiletewa hiyo gunia
Sasa kwa hizo sasa hata
90 kg gunia, right?
It's about 250.
Nowadays they are not doing it 90.
You're doing 50 kg.
Yeah, 50.
So ukinunua ya 50 kg, unanunua how much?
In nowadays, I'm buying at 25, 23, 22.
2300, 2200. Hiyo ni 50 kg gunia ya carrot. Mr. Patrick, hiyo bei inakufurahisha?
Hapana, hata kidogo, kwa sababu yeye ananunua, umesikia vile amesema, yeye ananunua kwa broker at that price.
Ananunua. But Patrick, 700.
Lakini kule kwa shamba inafika na 600, 700, 800.
700. 700. Yeah.
You see now, the farmer
Gunia kubwa.
Big one.
amekuwa na hii carrot for around 5 months or so. Na amefanya all the practices ili kukuza hii carrot. Lakini mwenye kukula pesa sio mimi mkulima, ni huyu.
Wewe sasa unapata pesa ngapi kutoka kwa hiyo carrot ya hiyo 50 kg?
700. Yes.
That is a buying price to me.
Na broker.
Not that is a buying.
So how can we work in making sure, and I'm not trying to eliminate fully the brokers, lakini farmer ndo huyu.
Mnunuzi ndo huyu. They can't come together?
Yes, right.
Na hivyo ndivyo tunataka
If that is what we need.
Hiyo ndio inaweza
ili tupate faida.
Sasa mchukue namba.
kuwa mzuri.
Yeah?
Kama sasa
Mchukue namba.
Na ndio nimesema hata tunatengeneza WhatsApp group.
Sasa
Okay, nadhania nikimaliza nitapeana namba.
hiyo hata ndio furaha yangu kwangu. Juu tumepatana na hao direct.
Yeah,
Sawa.
Sasa
ili at least tuone ama tutafanya nini.
Sawa.
tusiende kupigwa kwa sababu we are not eliminating brokers fully.
Good. We are not eliminating them,
yeah.
Yes.
but also we are trying to help our farmers get better market linkages.
To link.
Yeah.
Saa zingine unaweza
Yes, we link.
Yeah.
enda kwa mnunuzi direct.
Exactly.
True.
Yeah.
Hatuwa eliminate kabisa, because kuna vitu zingine
Yes, yeah.
Okay.
lazima uta need link, si ndio?
Yeah, kwa sababu hata akijua niko na carrot, yeye sasa huyu ndiye atamtuma direct.
Right.
Enda unitengeneze
Kwa fulani.
hizo carrot.
Bei mzuri yenye ungetaka ununuliwe 50 kg bag ya carrot ni how much?
Yeah, at least 1800 kwenda juu.
1800.
Kwenda juu.
Yes.
Usipewe 700.
Yes.
Right.
700 ni gunia hii kubwa kabisa. Ya 100 and.
Wewe unakanyaga gunia, unapanda juu.
Right. Sawa, wacha nimalizie hii conversation na kuangalia shida mbili hapa.
Yeah.
Kuna hii shida na uniambie na 30 seconds kwa sababu wakati umeisha kabisa.
Yeah. Yeah.
Huyu mkulima mwenye atapata karoti na kaa hivi atakuwa amekosea wapi?
Ujue wakati hakuchimba mchanga vizuri, karoti iweze kuingia, inaweza ikasplit au ipasuke kwanza, hata ikikosa maji au iwe na maji mengi.
Alright. Alright. Na huyu hii inakaa giant kusplit split.
Huyu ndio unaona, si unaona ameanza kusplit kwa sababu anajaribu kuingia chini na yule mkulima hakuchimba vizuri, double digging, ikafika mahali kagonga, ikaanza kusplit.
So ni kuchimba vibaya. Alright, na tumemaliza conversation yetu, but we can never wind up, so we'll definitely want to have you back again.
Yeah.
Tuongelelee hii maswala ndo tuhakikishe wewe ukienda kupanda karoti yako unafurahi kwa sababu unajua market iko sawa, si ndio? And that's our goal right here on the program. Now as we wind up, nataka mnipatie answer ya farm joke. Mnakumbuka tuliuliza swali, si ndio?
Yeah.
And the question we were asking you today is, what do you call it when worms take over the world?
What do you call it when worm takes over the world?
Pastor?
Jambo la kwanza, tukisema worm wakichukua au
E? The world. What's the answer?
at you not?
What's the answer?
The answer is lazima wawe kuna wale wazuri na kuna wale
Okay. All right. Mr. Peter Ndungu, when worms take over the world? Patrick?
Yes, when the worms takes over the world, then it means that some of us will not be there.
Okay.
we
We, Benson?
Okay, kwanza nisalimie mamangu na
Usisalimie mam,
wacha
hao kwanza ni wa dhamana sana.
nipe answer. Mam umesalimiwa, nipe answer.
Kwa hivyo niseme mimi kulingana na mimi waki take over si hata sisi wanatukula.
Ui.
I have an answer.
Ya mwisho, please, field extension officer, what do we call it when worms take over the world?
Apple.
Earthworm.
the worm
But the answer is global warming.
warming.
Global warming.
Umeona?
Yeah.
Eh? All right. And with that, we have come to the end of the program.
Okay.
Thank you so very much, Mr. Peter Ndungu. Ununue karoti ya wakulima vizuri. Sawa. Thank you so
I'm still live.
Na ni wote.
much, Mr. Patrick Kihara.
Wacha nisalimia kina
Yes.
Asante sana, Mr.
Jessica pale na Purity na my wife Tabitha,
Benson Waithaka. Thank you so much, Rebecca.
Yeah.
Thank you so much, Pastor
Bobo there and Stefan there.
Hata hatujasalimia.
Benson. Mumesalimiwa nyote na wakulima. Salamu ndio hizo, fanya hivi. Ni thank you. All right. We've come to the end of the program. Thank you so very much for watching. We'll see you again tomorrow with a lot more when it comes to all matters agriculture. My name is Violeta Ngina. Goodbye.